Praise the Lord.
Amen.
It is a time when we are going to hear the word of God.
Ni muda ambao tunakwenda kusikiliza neno la Mungu.
It is the pulpit message of this week.
Ni ujumbe wa madhabahu wa wiki hii.
The title says, Open Spiritual Eyes.
Kichwa cha ujumbe kinasema fungua macho ya kiroho.
From the book of Matthew, chapter 14, verse 13 to verse 20.
Kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 20.
Praise Jesus.
Amen.
I'll read for you in English version, Matthew chapter 14, verse 13 to verse 20.
Nitawasomea kwenye upande wa Kiingereza kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 20.
The Bible says, Jesus feeds the 5,000. When Jesus heard what had happened, he withdrew by boat privately to a solitary place. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. When Jesus landed and saw a large crowd, he had compassion on them and healed those who were ill. As evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place and it's already getting late. Send the crowds away so that they can go to the villages and buy themselves some food." Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat. We have here only 5 loaves of bread and 2 fish, they answered. "Bring them here to me," he said. And he told the people to sit down on the grass, taking the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks and he broke the loaves. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. They all ate and were satisfied. And the disciples picked up 12 basketfuls of broken pieces that were left over. Praise Jesus.
Amen.
Pray the Lord.
Amen.
We see this incident of a large crowd of people following Jesus.
Tunaona hili tukio la kundi kubwa la watu wakimfuata Yesu.
And we all know the reason why all these people were following Jesus.
Na tunajua sababu kwa nini hawa watu wote walikuwa wanamfuata Yesu.
That's why at a time later on from chapter 16, Jesus is asking his disciples, "Who do these people think I am?"
Ndio maana baadaye katika sura ya 16 ya kitabu hicho hicho cha Mathayo, Yesu anawauliza hivi, haya makundi ya watu wanaonifuata wanasema mimi ni nani?
And they all fail to know who is Jesus.
Na wote walishindwa kujua Yesu ni nani.
But as we know, only Simon Peter is answering this question very correctly.
Na kama vile tunavyojua ni kwamba ni Simoni Petro peke yake ndiye anayejibu swali hili kwa usahihi.
That, "Oh Lord, you are the Christ, the Son of living God."
Anasema kwamba wewe Yesu ni mwana wa Mungu, ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
There are so many things happening in our lives,
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika maisha yetu,
but our perspectives can be different from one person to another.
lakini katika mambo yanayotokea mitazamo yetu inaweza kuwa tofauti kutoka kwa mtu mmoja na mtu mwingine.
Praise Jesus.
Amen.
So many problems can happen in our lives,
Matatizo mengi sana yanaweza kutokea katika maisha yetu.
and challenges can happen in our lives.
Kuna changamoto zinaweza kutokea kwenye maisha yetu.
Sometimes we meet points of dilemma in our life.
Wakati mwingine tunakutana na pointi ambayo hatuwezi kuwa na maamuzi.
At those points, we really have to make decisions.
Wakati huo sisi tunahitaji lakini kufanya maamuzi.
And at those points, sometimes we really need to make very important choices in our lives.
Na katika wakati huo tunapaswa kufanya machaguo ya muhimu sana katika maisha yetu.
But as I heard this pulpit message this week,
Lakini mimi niliposikia ujumbe huu wa madhabahu wiki hii,
I came to realize in those points, in most cases, I use my own standard to choose some things and to make some decisions.
lakini mimi baada ya kusikia ujumbe wa madhabahu nikagundua kwamba wakati mwingine natumia kiwango changu mimi mwenyewe kufanya machaguo hayo ya muhimu katika maisha yangu.
Praise Jesus. If there is only profit, if there is a profit Surely I'm telling you, I can choose that profit even if it is not God's plan.
Kama kuna faida, mimi nakwambia ukweli, nitachagua sehemu hiyo hata kama sio mpango wa Mungu.
Praise God. That is how I am.
Hivi ndivyo nilivyo.
And if there is some decisions to make,
Na kama kuna machaguo fulani au maamuzi fulani ya kufanya,
then I'll make decisions that I'm very sure later on in the future I'll earn something.
basi nitafanya machaguo ambayo najua wazi kabisa kwamba baadaye katika maisha ya mbele nitapata kitu fulani.
So why these things happen in my life?
Kwa nini vitu hivi basi vinatokea katika maisha yangu?
Why can't I choose the things that God wants me to choose?
Kwa nini siwezi kuchagua vitu ambavyo Mungu anataka mimi niweze kuchagua?
Why can't I make decisions that God wants me to make?
Kwa nini siwezi kufanya maamuzi ambayo Mungu anataka mimi nifanye?
I have some wrong imprints, roots, and nature.
Ni kwa sababu nina uchapaji na mizizi na asili fulani na tabia fulani.
Wrong imprint,
Nina uchapaji ambao sio sahihi na mizizi ambayo sio sahihi na tabia ambazo pia si sahihi.
roots, and nature. So I know these wrong imprints, roots, and nature come from my family.
Najua kwamba huu uchapaji na mizizi na tabia ambavyo sio sahihi vinatokana na familia yangu,
They come to me through what I see
vinakuja kwangu kutokana na yale ambayo ninayaona
and through what I hear,
na kupitia yale ambayo ninayasikia,
through my friends, and even through the places where I went to school.
kupitia marafiki zangu, lakini pia kupitia sehemu ambazo nimekwenda labda shuleni kusoma.
So there are these backgrounds that are leading me into making these wrong decisions and wrong choices. It
Kwa hiyo kuna background ambayo iko nyuma yangu ambayo inanisababisha mimi kufanya maamuzi haya au machaguo haya ambayo sio sahihi.
can be my family, it
Hii inaweza kuwa labda familia yangu, inaweza ikawa ni ule ukoo wangu wa familia,
can be my family line, it can be my school,
au labda shule,
and it can be my friends also.
wanaweza kuwa pia marafiki.
Why? Because when I meet with my friends, we speak a lot.
Kwa nini? Kwa sababu tunapokutana na marafiki zangu tunazungumza sana,
We convince each other in many things.
tunashauriana sisi wenyewe kwa wenyewe katika vitu vingi sana.
Praise Jesus.
Amen.
So these one are just simple backgrounds that are leading me into making wrong decisions and wrong choices in my life.
Kwa hiyo hivi ni vitu vichache ambavyo vinanisababisha mimi kuweza kufanya maamuzi mabaya au maamuzi ambayo sio sahihi katika maisha yangu.
Open spiritual eyes.
Fungua macho yako ya kiroho.
So when the message came to me, it came straight to me, hey Baraka, open your spiritual eyes.
Kwa hiyo nilipopata hii message ilikuja moja kwa moja kwangu kwamba hey Baraka, fungua macho yako ya kiroho.
Check on your standards.
Angalia viwango vyako.
Check on your wrong imprints, roots, and nature.
Chunguza tena kuhusu uchapaji na mizizi na tabia ambazo sio sahihi.
I know you are affected from your family, your family line, your school, and maybe your friends or your schoolmates.
Najua umeathiriwa labda kutokana na familia na ukoo wako na marafiki, lakini pia yawezekana na shuleni pia.
But that is not a problem.
Lakini hilo sio tatizo.
Your really problem comes from Genesis 3:1-6.
Tatizo lako halisia linatokana na Mwanzo 3:1-6.
The point when Adam and Eva were deceived by Satan that you can eat that fruit and you can be like God, you can see just like God.
Katika tukio ambalo Adamu na Hawa walidanganywa na shetani na kuambiwa wale tunda na wanaweza kuwa kama Mungu.
Praise God.
Amen.
So I really want to enjoy this and to know, oh, these are not problems to me.
Kwa hiyo nataka kufurahia kitu hiki na nifahamu kwamba haya sio matatizo kwangu.
I was separated once with God.
Mimi nilitenganishwa na Mungu.
Praise God.
Amen.
So now I am praying before God.
Kwa hiyo sasa hivi ninaomba mbele za Mungu, ombi langu kwa Mungu
This is my prayer, to enjoy Galatians 2:20.
niweze kufurahia Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
This is Paul's confession.
Huu ni ukiri wa Paulo.
But as we all know, Paul did not just confess this confession just easily.
Lakini kama tunavyojua, Paulo hakutoa tu ukiri huu kwa kirahisi rahisi tu.
Praise God.
Amen.
He passed a lot.
Alipitia vitu vingi.
He had so much experiences of this world,
Alipata uzoefu mwingi sana katika huu ulimwengu.
physically, spiritually, and even in authorities.
Kimwili, kiroho, lakini pia hata kimamlaka.
Praise God. So that self of mine that wants to choose something or to make some decisions for my own benefit,
Kwa hiyo ile hali yangu mimi ya kutaka kufanya maamuzi kwa faida zangu,
that state has to die. I have to experience death on those things.
hali hiyo lazima ife, niweze kupata uzoefu wa kifo hiki cha vitu hivyo.
I have to know that I do not belong to myself, I belong to Jesus Christ.
Nijue kwamba mimi si mali yangu mimi mwenyewe, mimi ni mali ya Yesu.
I have to know this life I have, it is in Christ.
Mimi nifahamu kwamba maisha haya nilionayo yapo ndani ya Kristo.
Without Christ, I can do nothing.
Bila Kristo mimi siwezi kufanya chochote.
So I am praying before God to have this experience, not just by saying through my words.
Kwa hiyo nikamwomba Mungu nipate uzoefu huu, sio tu kwa kusema kwa maneno,
I'm asking to see those experiences and to have some changes.
nione huo uzoefu alafu nipate mabadiliko.
Praise God.
Amen.
When Jesus saw the crowds coming to him, the Bible says that he felt compassion on them.
Biblia inasema Yesu alipoona wale makutano wakimjia, aliwaonea huruma.
Compassion eyes.
Alipata macho ya kuwahurumia, aliwaonea huruma.
We may think that these people, because they were poor,
Labda tunaweza kufikiria labda kwa sababu hawa watu walikuwa ni maskini,
maybe that's why Jesus Christ had a compassion eyes on them.
kwa hiyo labda pengine ndio maana Yesu aliwaonea huruma.
We may think maybe these people because were ill,
Labda pengine hawa watu kwa sababu tunaweza kufikiria labda kwa sababu walikuwa ni wagonjwa,
maybe that's why Jesus Christ had compassion on them.
labda ndio maana Yesu akawaonea huruma.
We may feel maybe these people because they were ignorant,
Labda kwa sababu hawa watu walikuwa na ujinga fulani,
maybe that's why Jesus Christ had compassion on them.
kwa hiyo tukafikiria labda ndio maana Yesu akawaonea huruma hawa watu.
Do you think that is how Jesus Christ felt?
Je, unadhani hivi ndivyo Yesu alivyowaza au alivyohisi?
That because you guys are poor, oh, I feel so compassion on you guys.
Kwamba kwa sababu tu nyinyi watu ni maskini sana, kwa hiyo nawaonea huruma?
He is God himself.
Yeye mwenyewe ni Mungu.
He is the Christ.
Yeye ni Kristo.
How can he feel compassion to poor people?
Yeye anawezaje kuwaonea huruma watu wa maskini?
How can he feel compassion to ill people?
Anawezaje kuwaonea huruma watu ambao ni wagonjwa?
He is full of life.
Yeye ni mwenye uzima tele.
He is full of healing.
Yeye ni mwenye uponyaji tele.
I think not.
Mimi nafikiri Yesu hakuwaza hivyo.
He felt compassion because they did not know who he is.
Aliwaonea huruma kwa sababu hawakujua kuwa yeye ni nani.
And they were following him because they knew they can eat some loaves and some fishes.
Na walikuwa watu wakimfuata yeye kwa sababu walijua watakula samaki na mikate.
And because he knew this, he ordered the disciples to feed them.
Na kwa sababu alijua hilo jambo, basi aliwaamuru wanafunzi wake kuwalisha wale watu.
And I'm very sure he knew, even if he could told them who I am, they could not realize who he is.
Na alijua pia kwamba hata kama ningewaambia hawa watu kwamba mimi ni nani, bado wasingetambua.
So he gave them first some food.
Kwa hiyo kitu cha kwanza akawapa chakula.
That's why I remember this word from Missionary Choi,
Ndio maana nakumbuka haya maneno kutoka kwa Missionary Choi
that he always tells us that when we go to evangelize somewhere,
kwamba huwa anatuambia kila wakati tukienda kuwahubiria watu sehemu fulani, baadhi ya watu tunapaswa kuwalisha, tunapaswa kuwasaidia baadhi ya watu.
we have to feed some people. We have to help some people. And when they open their mouth,
Wanapofungua midomo yao,
we have to put those food or those helps with the gospel inside.
tunapaswa kuweka chakula kile wanachokula, lakini ndani yake kuwe na injili pia.
Praise Jesus.
Amen.
Having urgent eyes.
Tuwe na macho ya kuona kitu cha haraka zaidi.
Eyes to see what is urgent.
Tuwe na macho ya kuona hitaji la haraka zaidi.
You have several choices maybe.
Labda una machaguo mbalimbali.
You may have several decisions that you can make.
Unaweza ukawa labda pengine una machaguo tofauti tofauti ambayo unataka kuyafanya, unaweza ukayafanya.
Before you think of your own benefit,
Kabla ya kufikiria kuhusu faida zako mwenyewe,
you have to take a breath and stop.
lazima uvute pumzi na kutulia.
What is urgent here?
Tambua hitaji la haraka hapa ni nini?
What will be an urgent thing here to make choice and decision?
Je, kipi kitakuwa ni kitu cha haraka zaidi cha kukifanyia maamuzi hapa?
And beyond that, what is God's urgent thing to be made decision on or choices on here? God is.
Na pia kitu cha muhimu zaidi, je, hitaji la Mungu la haraka hapa la mimi kulifanyia maamuzi itakuwa ni jambo lipi?
So it is my prayer now, when I see those incidences,
Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba ninapoona matukio haya,
it is very difficult to really see the fundamental problems of humankind.
ni ngumu sana wakati mwingine kuona Matatizo ya asili ya huyu mwanadamu,
I just see physical things of humankind.
naona tu vitu vya kimwili tu.
And after all, I'm just trying to help my friends and my family and other people around me just physically.
Na hata hivyo, kwanza nataka tu kuwasaidia marafiki zangu na watu wangu wa karibu kimwili tu.
Forgetting that these people have fundamental problems that are really imprinted deeply in them.
Na nasahau kwamba kumbe hao watu wana matatizo haya ya asili ambayo yamefanyiwa uchapaji mkubwa sana ndani yao.
These people are having hidden problems.
Nasahau kwamba hawa watu wana matatizo yaliyofichika
The hidden problems are being rooted in them.
ambayo yamefanya mizizi ndani yao,
The problems of their hearts and their minds.
matatizo ya mioyo yao na mawazo yao.
Actually, it is not their problems.
Kimsingi sio matatizo yao, ni tatizo langu pia.
It is my problem also. And there is a reason behind why these problems are happening in them.
Na kuna sababu kwa nini kuna hili tatizo linatokea.
Praise God. So I have to see what is urgent.
Kwa hiyo napaswa kuona kile ambacho ni cha haraka zaidi,
I am having physical eyes.
na kuwa tu na macho yale ya kimwili.
But these people, through my physical eyes, I can only see their exposed problems.
Lakini kupitia maisha yangu, kupitia macho yangu ya kimwili naweza tu kuona matatizo yao ya kimwili, matatizo yaliyotokea.
Why? Because of the habits and the natures that we are seeing today, and we are interacting with them in really senses.
Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu kwa hizi tabia na vitu ambavyo vinaonekana sisi pia tunashirikiana nao.
It might seem a long way to solve these fundamental problems,
Inaweza kuonekana kwamba ni njia ndefu sana au bado ni safari ndefu sana kutatua tatizo hili,
but the Bible tells us that only Christ is the solution.
lakini Biblia inatueleza kwamba Kristo pekee ndiye suluhisho.
How can I solve my hidden problems?
Nawezaje kutatua matatizo yangu yaliyofichika?
How can I heal my hidden problems?
Nawezaje kutatua matatizo yangu yaliyofichika?
If God's kingdom comes to me,
Kama ufalme wa Mungu ukinijia,
then Satan's kingdom will depart away from me.
basi ufalme wa shetani utakimbia.
So I need only God's kingdom.
Kwa hiyo nahitaji tu ufalme wa Mungu.
God's kingdom in me, in my mind and in my thoughts.
Ufalme wa Mungu ndani yangu, katika akili yangu na mawazo yangu.
It is difficult to see some people's fundamental and hidden problems.
Ni vigumu kuona baadhi ya matatizo ya watu yaliyofichika.
It is very easy for me to see the exposed problems.
Ni rahisi kwangu kuona tu matatizo yale kimwili yale yanayoonekana.
Praise God.
Amen.
So I am praying that God, please open my spiritual eyes.
Naomba kwa Mungu kwamba Mungu, tafadhali fungua macho yangu ya kiroho.
God, help me to be not easy to speak.
Mungu nisaidie mimi nisiwe tu mwepesi wa kuongea.
God, help me not to be easy to make decisions.
Nisaidie nisiwe tu mwepesi wa kufanya maamuzi kirahisi.
God, help me not to be easy to make choices.
Nisaidie nisifanye tu machaguo kirahisi.
Why? Because everything I see is too physical.
Kwa nini? Kwa sababu mambo yote ninayoyaona yapo kimwili sana.
Help me to see the fundamentals.
Nisaidie nione asili.
Praise God.
Amen.
So these exposed problems can be healed through only Holy Spirit.
Kwa hiyo haya matatizo yanayoonekana yanaweza kutatuliwa tu
Only the Holy Spirit.
kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu.
Praise God.
Amen.
If you read John chapter 6, verse 63,
Ukisoma Yohana 6 mstari wa 63,
John 6:63,
Yohana 6:63,
the Bible says, the Spirit gives life,
Roho ndiyo itiayo uzima,
the flesh counts for nothing.
mwili haufai kitu.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
Do I believe in the word of God?
Je, ninaamini neno la Mungu?
I have to ask myself this question.
Lazima nijiulize hili swali.
If I believe in the word of God, then I will really for sure need only Christ, only God's kingdom, and only Holy Spirit.
Kama ninaamini neno la Mungu, basi kweli mimi nitahitaji Kristo, ufalme wa Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu pekee.
Praise God. So God, open my spiritual eyes.
Kwa hiyo Mungu, fungua macho yangu ya kiroho.
Why? Because I am your child.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtoto wako.
Praise God. Amen. I don't want to make decisions on my own.
Sitaki kufanya maamuzi mimi mwenyewe peke yangu.
Praise God. Amen. These days, when I meet with people in the fields,
Siku hizi nikienda nikakutana na watu kwenye shamba la Bwana, hata leo
even today, I'm trying to ask them,
najaribu kuwauliza,
did you chose to be born?
Je, ulichagua wewe kuzaliwa?
Did you choose to be born a woman or a man?
Ulichagua kuzaliwa mwanamke au mwanaume?
Did you choose to be born in Tanzania?
Je, ulichagua wewe kuzaliwa Tanzania? Hapana.
No, it is not you.
Sio wewe.
God is the only one who made all those decisions and made it to happen.
Mungu ndiye aliyefanya maamuzi hayo na akayafanya yatokee.
So you don't have to worry.
Kwa hiyo hutakiwi kuogopa.
You have to realize of who you are.
Fahamu tu, tambua tu wewe ni nani.
And once you are a child of God,
Na ukishakuwa tu mtoto wa Mungu,
now you can face God.
na unaweza sasa kwenda kwa Mungu.
You can face God and give him some true thanksgiving.
Unaweza kwenda kwa Mungu na kumpa shukrani ya kweli.
Thank you, God, because you have allowed me to be born in Tanzania.
Asante Mungu kwa sababu umeruhusu mimi nizaliwe Tanzania.
You've allowed me to be born in Nyaturu.
Umeniruhusu mimi nizaliwe kama Mnyaturu.
You've allowed me to be born Chaga.
Umeniruhusu mimi kuzaliwa kama Mchaga.
You have allowed me to be born a woman or a man.
Umeniruhusu mimi kuzaliwa mwanamume au mwanamke.
I know and I believe there is your plan in this.
Najua na ninaamini ya kwamba kuna mpango wako katika hili.
Open my spiritual eyes and I see that.
Nisaidie, fungua macho yangu ya kiroho na niweze kuona jambo hilo.
Praise God.
Amen.
In this world, there are so many movements.
Katika ulimwengu huu kuna harakati mbalimbali.
Eyes to see movements.
Macho ya kuona harakati.
In all those movements we are seeing out there,
Katika harakati mbalimbali tunazoziona huko nje,
these movements can be grouped into two.
hizi harakati tunaweza kuzigawanya katika magrupu mawili.
The only two categories of this movement.
Kuna aina hizi mbili tu za hizi harakati.
There is fake movement
Kuna harakati ambazo ni fake, harakati fake
and true movement.
na harakati sahihi au harakati za kweli.
How can I see that this is a fake movement and this is a true movement?
Nawezaje kujua kwamba hizi ni harakati fake na hizi ni harakati ambazo ni za kweli au ni sahihi?
Only if my spiritual eyes are open.
Ni pale tu ambapo macho yangu ya kiroho yatakuwa yamefunguliwa.
Only if I believe in the word of God.
Pale tu kama ninaamini neno la Mungu.
Last week, I met with Moshi Technical students,
Wiki iliyopita nilikutana na wanafunzi wa Moshi Technical Form 5 na Form 6.
Form 5 and Form 6. And I was sharing with them the word of God about new life and new living,
Na nilikuwa nashiriki nao neno la Mungu kuhusu uzima mpya, maisha mapya.
knowing the true spiritual problem.
Tambua tatizo la kiroho.
Praise Jesus.
Amen.
Know the true spiritual problem correctly.
Tambua tatizo la kiroho kwa usahihi.
And I told them, I have been sharing with you the word of God so many times.
Nikawaambia nimekuwa nikishiriki na ninyi neno la Mungu mara nyingi sana.
You guys know Genesis 3:1-6.
Nyinyi watu mnajua kuhusu Mwanzo 3:6 na 11.
You guys know Romans 3:23.
Na mnajua kuhusu Warumi 3:23.
And you guys know about John 8:44.
Na mnajua kuhusu Yohana 8:44.
So I asked them, what do you think is the greatest problems of all in these three?
Kwa hiyo nikawauliza mnafikiri tatizo kubwa kuliko yote kwa matatizo haya matatu lipi ni tatizo kubwa?
Most of them said it is Genesis 3:1-6.
Wengi wakasema ni Mwanzo 3:1-6.
Praise Jesus.
Amen.
But I told them it is not this.
Nikawaambia sio hiki kitu.
It is John 8:44, the devil.
Nikawaambia ni Yohana 8:48, Ibilisi.
Praise Jesus.
Amen.
The devil is the only spiritual problem that we are facing today.
Shetani au Ibilisi ni tatizo pekee la kiroho ambalo tunakutana nalo sasa hivi.
Of the three, he is the greatest spiritual problem.
Katika haya yeye ndio tatizo kubwa la yote.
So I told them, Satan, when it comes to you, cannot come with you with horns.
Nikawaambia shetani anapokuja kwako hatakuja kwako akiwa na mapembe.
He cannot come to you with frightening face or appearance.
Hatakuja na muonekano au sura mbaya ya kutisha.
He will come to you with scholarships.
Atakuja kwako na ufadhili fulani.
He will come to you with money.
Atakuja kwako na pesa.
He will come to you with a car.
Atakuja kwako na gari.
He will come to you with a land.
Atakuja kwako na ardhi.
He will come to you with a house.
Atakuja kwako na nyumba.
He will come to you with some physical helps.
Atakuja kwako na misaada fulani ya kimwili.
But God helped me to see the spiritual world.
Mungu nisaidie mimi nione ulimwengu wa kiroho.
So I told them, You can only realize this after knowing the conclusion. What is the conclusion?
Nikamwambia utaweza kugundua haya baada ya kufahamu hitimisho lake.
So what is the goal of fake movements?
Ni nini lengo la hizi harakati ambazo sio sahihi?
Destroying human lives.
Kuharibu maisha ya mwanadamu,
Destroying humankind.
kuharibu huyu mwanadamu.
Praise Jesus.
Amen.
And finally, to send them to hell.
Na mwishowe wanataka tu kuwapeleka hawa wanadamu jehanamu.
Praise God.
Amen.
Sending them into hell.
Kuwapeleka hawa jehanamu.
We know there are so many movements, just like legalism movements.
Najua kuna harakati nyingi za kuhusu mambo ya kisheria.
Legal is something very good that we really have to follow.
Mambo ya sheria ni mambo mazuri ambayo tunapaswa kuyafuata.
But legalism is not the gospel.
Lakini usheria sio Injili.
Legalism is a fake movement.
Haya mambo ya kisheria au usheria, kufuata sana usheria ni harakati ambazo sio sahihi.
Mystery is something really good.
Siri au miujiza fulani ni kitu kizuri sana.
But mysticism is a problem.
Lakini kulala katika swala la miujiza tu, kuona miujiza tu, hii sio harakati sahihi.
Compassion is something very good.
Huruma ni kitu kizuri sana.
But compassion without the gospel is destroying human souls.
Lakini kuwa na huruma tu bila injili ni kuharibu hiki kizazi cha binadamu.
Religion is something good,
Dini pia ni kitu kizuri.
but religion movements that are leading people into hell is something very dangerous to humankind.
Lakini kama kutakuwa na harakati za kidini ambazo zinawapeleka watu jehanamu, hizi ni hatari sana.
Praise God.
Amen.
So God, help me to be opened in my spiritual eyes
Nisaidie Mungu, nifungue macho yangu ya kiroho,
and to see the true movements happening now.
nione harakati za kweli zinazotokea sasa.
We can realize the true movements through the goal of it.
Tunaweza kugundua harakati sahihi kupitia lile lengo lake au mwisho wake wa kile kitu.
The true movement, the goal is to save souls,
Harakati halisi au harakati sahihi, lengo lake mwishoni ni kuweza kuokoa nafsi za watu,
giving life to humankind,
kutoa maisha kwa kizazi au kwa watu,
spiritual life.
uzima wa kiroho,
Praise Jesus. Eternal life.
uzima wa milele.
Praise Jesus. Amen. Why? Because we are living in this world just temporarily.
Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani tunaishi tu kwa muda.
And we're going to pass right away soon.
Tunaenda kupita hapa duniani.
So the Bible says, what will it be a profit for me to earn everything in this planet and lose of my soul?
Biblia ndivyo inaponiambia kwamba itakuwa ni faida gani kwangu kupata vitu vyote vya dunia lakini nikapoteza nafsi yangu.
So as I was meditating on this pulpit message,
Kwa hiyo kadri nilivyokuwa na tafakari katika ujumbe huu wa madhabahu,
I really prayed before God.
kwa hiyo nikamuomba kweli Mungu.
God, help me to enjoy myself when I am alone.
Nikamuomba Mungu, Mungu nisaidie mimi kuweza kufurahia hali yangu, kujifurahia mimi mwenyewe nikiwa niko peke yangu.
Help me to see this true movement in me first,
Nisaidie nione hizi harakati sahihi ndani yangu kwanza, kujiokoa mwenyewe kupitia watu ninaokutana nao,
and through people I meet, and through my family.
kupitia familia yangu.
Help me to see this true movement,
Nisaidie kuona hizi harakati sahihi,
and through my job
lakini pia kupitia kazi yangu na masomo yangu.
or my studies. Help me to confirm that there is fake movements and true movements.
Nisaidie kuweza kuhakiki kwamba kuna harakati ambazo ni sahihi na harakati ambazo ni fake.
And once I realize the true movements, help me to be in that flow. Once I realize the true movements, help me to be within that flow.
Nisaidie basi baada ya kugundua hizi harakati sahihi, basi niwe ndani ya huo mkondo.
After all, I am living in one region.
Ninaishi katika eneo fulani,
Help me to be influential to these people.
basi nisaidie mimi kuweza kuwa na hamasa kwa wale watu.
Help me to be your vessel.
Nisaidie mimi kuwa chombo chako.
Help me to enjoy it and have these five bases in life that no one can avoid.
Nisaidie kuwa na hii misingi mitano ya maisha ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuikwepa.
Praise Jesus. Open spiritual eyes.
Fungua macho yangu ya kiroho.
How can I open my spiritual eyes?
Nawezaje kufungua macho ya kiroho?
There are so many movements in this world.
Kuna harakati nyingi sana katika ulimwengu.
Praise God.
Amen.
So conclusively, God help me to really meditate on your word.
Kwa hiyo kwa hitimisho, Mungu kweli nisaidie mimi kuweza kutafakari neno lako.
I needed to really establish meditation movements within me.
Nisaidie nianzishe harakati za kutafakari
Meditation movement.
harakati za kutafakari ndani yangu.
But it matters a lot, what am I meditating on?
Lakini ina mata sana mimi nina tafakari nini?
Why? Because even unbelievers do meditate.
Kwa nini? Kwa sababu pia hata hawa watu wasioamini pia huwa wanatafakari.
Why? Because even the three organizations are meditating.
Kwa nini? Kwa sababu hata yale mashirika matatu yale ya kishetani bado na wenyewe pia yana wakati wao wa kutafakari.
Conclusively, even all the fake movements are doing their meditations.
Kwa nini? Yaani kimsingi ni kwamba hata hawa wenye harakati ambazo sio sahihi wanafanya huku kutafakari.
God help me to have my own time.
Mungu nisaidie mimi kuwa na wakati wangu binafsi.
I know I'm really very busy.
Najua kwamba mimi niko busy sana, sina muda.
I know I do not have time. But help me to have at least 5-10 minutes a day
Basi nisaidie nipate hata dakika 5 au 10 kwa siku, niweze kufurahia neno lako,
so that I can enjoy your word, so that I can recall back again of who I am.
niweze kujikumbusha mimi ni nani.
I am spirit and I am your child.
Mimi ni roho, ni kiumbe cha kiroho, na pia mimi ni mtoto wa Mungu.
Meditation movement through the pulpit message.
Harakati za kutafakari kupitia neno la Mungu la ujumbe wa madhabahu, kila kitu kinatolewa huko.
And everything is given. Praise God.
Amen.
Schedule the prayer.
Lakini pia niwe na maombi ya kupanga saa.
Even people who are doing fake movement have their scheduled prayer.
Hata watu wanaofanya harakati ambazo sio sahihi pia wao pia wana maombi ya kupangilia muda.
When you see some people they are really succeeding in life, try to research.
Ukiona watu wanaofanikiwa katika maisha yao, jaribu kufanya uchunguzi.
They're doing some scheduled prayer.
Wanafanya baadhi ya maombi yao kwa kupangilia mida yao.
Their scheduled prayer is not in the Bible centered.
Maombi yao ambayo wanayafanya hayapo kwa msingi wa kibiblia.
They empty themselves and they take evil spirits within them.
Wanajifanya wenyewe kuwa hakuna kitu, lakini baadaye wanavaa roho za shetani ndani yao.
Some are turning into fortune tellers
Wengine wanajibadilisha kuwa wapiga ramli baada ya kutafakari, ya kuwa na tafakari ya kina.
after meditation. Some are turning to be witchcraft.
Wengine wanageuka kuwa wachawi.
3 days ago, I was talking with my sister.
Siku tatu zilizopita nilikuwa naongea na dada yangu.
She is my mother-in-law daughter.
Huyu ni mtoto wa mama mkwe wangu.
My mother-in-law, Mama Mdogo's sister.
Mtoto wa mama mdogo.
Okay, praise Jesus.
Amen.
So my sister called me and told Baraka, we lost our car.
Alinipigia akaniambia, Baraka, tumepoteza gari yetu.
Someone stole our car.
Kuna mtu ameiba gari yetu.
She's in Dar es Salaam, Kigamboni.
Yupo Dar es Salaam Kigamboni.
And I told them, it's okay, let us pray and let us try to find here and there.
Tuombe maombi na tujaribu kutafuta hapa na pale.
So till now, this car is not found.
Mpaka sasa hivi gari hii haijapatikana.
So they have decided to go to fortune tellers,
Kwa hiyo wameamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga, kwa wachawi.
to witchcraft. People who have emptied themselves and they have taken some evil spirits within them.
Watu ambao wamefanya ndani yao kuwe tupu kabisa, lakini wakaingiza roho chafu za giza ndani yao.
Do you know what the fortune teller told them?
Unajua mganga wa kienyeji amewaambia nini?
He told them, you know, the people who have stolen your car are planning to change the plate number now.
Amewaambia watu ambao wameiba gari yenu wanapanga sasa hivi kubadilisha plate number ya gari yenu.
And they're now planning to travel with this car to Arusha.
Sasa hivi wanapanga kusafiri na hili gari kwenda Arusha.
And these people are really great, great thieves.
Na hawa ni wezi wakubwa, majambazi.
Bye-bye.
Kwa heri.
Praise Jesus. This is a fortune teller.
Huyu ni mganga wa kienyeji amewaambia.
Can't you know that the thieves, when they steal a car, are not going to change the plate number?
Kwani wewe huwezi kujua kwamba mwizi akiiba gari yako lazima atachange plate number?
Can't you think that when a thief steals your car, will go far away from that region?
Kwani wewe hujui kwamba mganga kwamba mwizi akiiba gari yako ataondoka kwenye lile eneo ambalo ameiba gari na kwenda eneo jingine la mbali?
It is just a common sense.
Hii ni akili ya kawaida kabisa.
And I think even this fortune teller is not evil deceased. Yeah, evil possessed, this one.
Na nafikiri pia huyu mganga wa kienyeji wala hata hana mapepo ya kuweza kutambua.
He is just a psychologist.
Huyu ni mwanasaikolojia tu.
Praise Jesus.
Amen.
Meditation movement.
Hii ni tafakuri, ni harakati za kutafakari.
God, help me to have deep meditation.
Mungu nisaidie mimi niwe na tafakari ya kina.
God, help me to help others, helping others.
Nisaidie niwe mtu wa kuwasaidia wengine.
Why? Because if I do not have spiritual eyes, I cannot help others.
Kama sina macho ya kiroho, mimi siwezi kuwasaidia wengine.
But why am I to help others? This is an important question.
Kwa hiyo swali muhimu la kujiuliza ni kwa nini mimi niwasaidie watu hawa?
Praise God. Amen. Because those people can be a door to evangelization.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wanaweza kuwa milango ya uinjilishaji, ndio maana lazima niwasaidie.
These people sometimes cannot open their hearts,
Wakati mwingine hawa watu wanaweza wasifungue mioyo yao,
even if they're my very close friends,
hata kama ni marafiki zangu wa karibu sana, hata kama ni ndugu zangu.
even if they're my relatives. But if I really decided to help them
Lakini kama kweli nimeamua kuwasaidia wao
with a very little thing,
kwa kitu fulani kidogo,
the Holy Spirit will work and they will open their hearts and I can share the gospel with them.
Roho Mtakatifu atafanya kazi na wataweza kufungua macho yao na kuwa na umakini kwenye Injili.
So God, open my spiritual eyes
Kwa hiyo Mungu, fungua macho yangu ya kiroho.
and help me to have your perspective.
Mungu nisaidie niwe na mtazamo kama wa kwako.
Praise God.
Amen.
So let us pray, and I'm going to pray so that we can enjoy this pulpit message even more.
Kwa hiyo tuombe wote kwa pamoja, lakini nitaenda mimi pia kuomba ili kwamba tuweze kufurahia ujumbe huu wa madhabahu.
Let us pray.
Tuombe.
Dear Heavenly Father, I glorify your name.
Mungu Baba wa upendo, ninalitukuza jina lako.
Thank you for this message
Asante kwa ajili ya ujumbe huu
that it is really very hard to hear and to receive somewhere else.
ambao ni mgumu sana kuupata maeneo mengine.
Help me to enjoy this message.
Nisaidie mimi kufurahia ujumbe huu.
Help me to have my own time
Nisaidie niwe na muda wangu binafsi asubuhi, mchana na jioni.
in the morning, in the afternoon, and in the evening, to have my own time to enjoy the pulpit message.
Niwe na muda wa kufurahia ujumbe huu wa madhabahu.
Guide me with your Holy Spirit
Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu
and equip me with your spiritual powers
na uweze kunipa nguvu za kiroho,
so that I can enjoy your word and have my spiritual eyes opened.
na ili niwe na nguvu za kiroho na nifungue macho yangu ya kiroho.
I pray all this in the mighty name of Jesus Christ and believe. Amen.
Nimeomba hayo yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.